And I'll tell you what to do. 1 Kings 18:46. Nataka mtu ambaye yako na mbio kwa ile kompyuta. Then the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loin and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel. Ya kwamba mkono wa Bwana ukaja juu ya Eliya. Na mkono wa Mungu ulipokuja juu ya Eliya, basi akajifunga kiuno chake na akakimbia na akapita farasi wa Ahabu. Hallelujah. Psalms 20 verse 7 says, some trust in chariots, others trust in horses, but he trusts in the name of our God. Psalms 20 verse 7. Some trust in chariots, some in horses, but we remember the name of the Lord God Almighty. Another word before I tell you what to pray for. Acts 8:29. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 29. Then the Spirit said to Philip, go near and overtake this chariot. Go near and overtake. Karibia na ukaweza kupita yule farasi. And verse that means says, and Philip ran and overtake that chariot. When I was seated here this morning, na nimeandika with a very bold letters, very bold letters, before I embark on my preaching. As you can see, this is what I have written. The first voice that spoke to me is that I am putting you on an overdrive gear. I'm putting you on an overdrive gear. The same voice came again. I'm saying I am putting you on an overdrive mode. Mood, mode, mode. On a M-O-D-E. I'm putting you on an overdrive mode. Na nikauliza Mungu, mbona unatuweka hivyo? What kind of gear is this? Na nikaangalia nikakuta ya kwamba when the car or vehicle is on overdrive gear, number one, the engine is running slowly, but the speed is very high. Unanielewa hivyo? Ya kwamba engine haigurumi sana, lakini speed iko juu sana. Number two, inatumia mafuta kidogo sana. Can you go before the Lord? Tell the Lord to put you on that overdrive mode. Put you on that overdrive gear. The Bible says in Exodus 14:7-9, ya kwamba Firauni akachukua farasi wake wote ili akaweza kupasua na Israeli. And the Bible says he pursued and overtook them. But in actual fact, he never overtook them. He is the one who was overtaken by the Spirit of God. So can you ask for that divine acceleration? Can you ask for that divine acceleration? Yes, ask for it so that you may overtake those horses, so that you may overtake those chariots. Ile mambo imekushinda. Tell the Lord to give you the divine speed to overtake those horses which are pursuing you. The Bible says, and Moses sang a new song. This is what he says in Exodus 15. I will sing unto the Lord a new song because he has triumphed gloriously. The horse and its rider he has thrown into the sea. May the Lord grant you that accelerated grace, That divine speed so that you may overtake those horses in the name of Jesus Christ. It's now time to overtake. Yes, it is now time to overtake. Ni wakati wa kufukusana na farasi wale na pia na tuwapite. May the hand of the Lord be upon you in the name of Jesus. Wacha na hiyo neema ikaweza kuwa juu yako. Rikayana masika. Yes, the grace to run ahead of your enemies. In the grace to overtake those powers of darkness. In the name of Jesus Christ. Lord, I honor you and I thank you for this wonderful afternoon, because you are putting me on an overdrive gear. You are putting me on an overdrive mode. In the name of Jesus, you are putting me on an overdrive mode. Rikima sika ribaboria. You are putting me, you are putting my children on an overdrive gear. You are putting us on an overdrive mode. Rikayana masuka ribabokaria. Rikemeshikaria rabonaya. In the name of Jesus Christ. Shakara bokari babosi karibaboria. Makayano bosi kiriri masai. Rikobo shakatara bosi kariarabonai. Oh yes, Lord God Almighty, King of glory. We do not know what is going to happen. But Lord, I thank you, Rika Masika. There are things, Lord God Almighty, you are trying to catch me up with. In the name of Jesus, kuna mambo ulichelewa naye. Kuna mambo ungeyafanya kitambo. Rika Masika Riarabonai. But you have been moving on a slow mode. Rikayana Masaya. Jehovah, I thank you and I worship you. Rika Masika Yana Makaya. Huyo pepo wa konokono, that is no speed. It must come to an end. In the name of Jesus. Huyo pepo wa konokono, Rikayana Masika Ribaborianda. That is sluggish spirit. We are putting it under our feet this morning. In the name of Jesus Christ. Shakatayana Masika. That is spirit of delay. We are putting it now under our feet. We are being given now speed now to learn. In the name of Jesus, as we learn, we are running with the vision. We are running with the prophetic message this afternoon. In the name of Jesus. Shakataramasika rimayanda. Wengi wanasema hatuwezi, but the Lord is saying, can you go in this your might? Ebu enenda na zile nguvu uko nazo. You do not need extra power. You do not need extra might. Shakatarabaso karibabokaya. Shikitiribasu kerele Messiah. Jehovah, I thank you. Lord, I worship you. And Lord, I honor your holy mighty name. Rika Masika, thank you, Lord, because you are accelerating our blessings. Shakatayana Masika. You are accelerating our blessings, oh God. Rikayana Masika riarabonai. Rikoboshaka tarabosika. Rikoyodo bosakarabokai. Riboshikiri masakayanda. Oh, yes, Lord God Almighty. You are putting my family, you are putting my children on an overdrive gear in the name of Jesus. I am taking off today. I am taking off today at a high speed. Rikayana Masika. And this time I'm going to learn. I'm going to learn with this word. Rikayana Masika Ribaboy. No enemy shall overtake me. Rikayana Masika. Even God told David, pursue and you are going to overtake. And you are going to recover. Rikayana. You are going to recover your marriage. You are going to recover your children. You are going to recover your property. The grace to pursue is here. Rikayana Masika Riaramonai. Stop crying. Stop mourning. Rikayana, the Lord is saying, pursue. I have given you the accelerated grace. Pursue. You are going to recover your marriage. You are going to recover your wives and children. You are going to recover your property. In the name of Jesus. God told him, pursue. Shakataramasokaриmamoria. Romosikaribabokorobosika.
Rokoyana masuka ririarabonai. Rikayana masika. And if you have been looking for another husband, if you have been looking for another wife, God is not going to give you another husband. He is not going to give you another wife. Pursue the one who has been taken captive by the Amalekites. Shakataramasuka. Masharabokorobosika. It's a high time now. The Lord wants us to pursue. We have the grace. We have the accelerated grace. We have the divine speed in the name of Jesus. God is saying, learn and overtook that chariot in the name of Jesus. Father, I thank you. We roho wa ndinoho nĩ twagũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Shakatayana masuka ribaburianda lokosekerere mesika ririarabonai. Ninakufukuza katika maisha yangu. Rikayana masika ribabokai. Rikoyana masika ribabokai. Wengi wetu hata kutafuta uso wa Bwana ni shinda. Wengi wetu hata kuamuka usiku kuomba ni shinda. Wengi wetu hata kuingia kanisani mapema ni shinda. Manake tumetupiwa huo roho wa konokono. Rika mashaka tarabasuka. Robo sheterele mesika ririarabonai. Jesus, we thank you. We worship your name. We honor your name. We glorify thee, for there is none like you. In Jesus' name. Hallelujah. Amen and amen. Take your seat now. Let's go to the book of Malachi chapter 4. Hallelujah. For behold, the day is coming, burning like an oven. And all the proud, yes, all who do wickedly will be stumble, or will be stumble. Watakuwa garagara. And the day which is coming shall burn them up, says the Lord of hosts, that you leave them neither root nor branch. This is God's judgment. But, verse 2. But to you who fear my name, the Sun of Righteousness shall arise with healing in his wings. And you shall go out and grow fat like a stall-fed calves. You shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet. On that day I will do this, says the Lord of hosts. Remember the law of Moses, my servant, which I commanded him in Horeb for all Israel, with the statutes and judgments. Behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. He will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Everlasting Father, once again, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we want to draw nigh to the throne of your grace, to the throne of your favor, to the throne of your strength, to the throne of your healing, to the throne of power and might, to the throne of dominion. We want to say thank you for this wonderful and marvelous afternoon that you have given unto us, O God. Thank you for the prophetic voice that is sound and clear to us, O God Almighty, that you are putting us on an overdrive gear, Lord God Almighty.
Receive all the glory and praise and receive all the honor. And now, Lord, as I stand here to minister, let the spirit of wisdom, knowledge, understanding, counsel, might, and revelation rest upon me. Lord, use me for your own glory. Holy Spirit, take over the meeting. In Jesus' name, amen. Who is amongst us sick? Nani katikati yetu ni mgonjwa? Can you just raise up your hands? Another one? If you are there and you are not feeling well, praise the name of the living God. This is the message the Lord has given me the whole of this week. I've been coming here early in the morning just to seek God's face. Kwa sababu wakati mwingine unaona maombi ya nyumbani hayatoshi. Because Daudi aliongea Psalms 27 verse 4. One thing I have desired of the Lord is to do what? Psalm 27, one thing I have desired of the Lord is that I will seek, and this one I, na hili jambo mimi nitalitafuta. Kuna jambo moja mimi nataka Mungu anifanyie. Kuna jambo moja nimetamani kwa Mungu na hili nitalitafuta. Which is that one thing? That I may dwell in the house of the Lord all the days. If you want to find me, find me here. Kama unataka kunitafuta, utanipata hapa. May the house of the Lord become your dwelling. Wacha na nyumba ya Mungu ikuwe ndiye maskani yako au ndiye makao yako. Na anasema it is all the days of the life. Si kwamba fellowship niko hapa Sunday siko. But I want to be found in God's presence all the days of my life. To do what? To behold the beauty. Hapa tunapokuja kuna urembo. Hapo tunapokuja kuna utukufu. Tunapokuja hapa there is beauty of his healing. Kuna urembo wa kuponywa. Kuna urembo wa kufunguliwa. Kuna urembo wa kuwekwa huru. There is beauty in this house. And to inquire in his temple. Na pia kutafuta mashauri na maagizo. If you want to know the direction that you ought to take, can you come here and inquire of him? I know it is good to go outside there to the wilderness, because the Bible says even Jesus used to withdraw to the wilderness. But don't forget, the Bible says, if my name, people who are called by my name, I have heard your prayer, and my eyes and my heart and my what? Macho yangu, moyo wangu, na nini ingine? Na masikio yangu iko wapi? Inakuanga wapi? Here. Hakuna mahali pengine inakuanga, it is here. Praise the name of the living God. Nilikuta Bishop Titus here, I think it was on was it on Thursday or Tuesday? Karibu nimuulize swali. Na wewe umetoka Ruiru, umekuja hapa. Si Ruiru kuna nini hii? Si kuna kanisa? Mbona anakuja hapa? Alikuwa pale na mimi nilikuwa hapa. What does that, what clicks to your mind? Wewe unaona atia? Nigetha oke. Mungu akaniambia, you people, you don't know what you have. Mutimenyaga kiria muri. Hamjajua. Hamjajua. Kama mimi ni kuombea nyumbani, maombi yangu naanza usiku, namaliza saa 7. Lakini I remember 2020 the Lord spoke to me, utakuwa unaombea nyumbani saa 8 unaingia kanisani to inquire of me, to behold my beauty, because when I stand here, Muriithi nakuona vile unakaa, if you don't know. Even if you are not there, nakuona. Na nikisimama hapa ninaona mahitaji yako. Kwa sababu kila mtu najua mahali aliko.
Na nikiwa hapa naambiwa muombee hii na hii na hii na hii na hii. Lakini nikiwa nyumbani unaangalia unaona bananas. That is the truth of the matter. Unaona kuku, unaona mbuzi. But anytime I stand here, lazima nikabidhiwe mizigo yenu. So the Lord was saying that this is how you behold my beauty. You inquire of me, I give you the direction. And the direction that I was given is the Sun of Righteousness is rising with the healing in his wings. Hallelujah. Ndiposa nikasema, are you sick? That was a very clear voice. Waambie hivi, when the Sun of Righteousness rises, inainuka na inaangaza na niko na mabawa. Praise the name of the living God. Ya kwamba jua la nani? Jua la haki litawaangaziwa, yeah? Likiwa na uponyaji katika mabawa yake. Wakati jua la haki linaangaza, kunakuwa na healing in the house of God. Hallelujah. Na ninaamini hata wa leo kuko na uponyaji katika nyumba hii. Jana wakati nilikuwa nafundisha wanafunzi wangu jana, the whole of yesterday, because nilitoka hapa jioni. Wananiambia, Bishop, mwalimu, ananiita mwalimu, unipatie ruhusa niende KU. Hapa tu. Niende KU nikaone mgonjwa. Nikamuuliza wapi tena? Hapa. Ugonjwa wapi? Cancer. Every disease nowadays is cancer. Nikamwambia now we need to pray. Inatupasa sasa kuomba. Mmoja huo pia ni mgonjwa, mmoja ni mgonjwa. Nikamwambia nao, nataka mjue hivi. Mungu anasema hivi, but he who fear my, lakini wale ambao wanalicha jina langu, jua la neema litawaangazia likiwa na uponyaji katika mabawa yake. Do you know what that means? When the Sun of Righteousness rises, there must be healing. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. We are in Malachi 4:2. That is where we are. Move as I move, the computer man. Jua liangaze likiwa na uponyaji. If you don't know what that means, in the book of Exodus, Kutoka 19 verse 4, Mungu akasema hivi, you have seen what I have done to the Egyptians. Yeah? Can you see? You have seen what I have? Or what I did to who? To the Egyptians. How I bore you on an eagle's. Niliwabeba na mabawa yangu. And I brought you to myself. Hallelujah. Nakwambia hii mabawa ya Mungu ambayo inabeba everything. His wings carries everything. Kabia, nili, you saw what I did to them. Then I carried you under my wings ili niwalete kwangu. That is what we call the Sun of Righteousness. And the Bible says, wakati hilo jua la neema litaangaza. And before that, let's go to Psalms 91 verse 4. Ya kwamba Mungu atakufunika na mabawa yake. He shall cover you with his feathers. And under his wings you shall take refuge. Ya kwamba hawa mabawa sio tu ya kuponye, lakini pia ni mabawa ya usalama. Hallelujah. Yes, ni mabawa ya usalama. Ni mabawa akikuweka hapa na kwambia Misri watajua ya kwamba kuna Mungu amekuja. You will see what I will do to them. And after that, I will carry you under my wings and bring you to myself. And he is saying that, angalia, wait, okay, rudi hapo. Psalms 91 verse 4. He shall cover you with his feathers, And under his wing you shall take refuge. His truth or his faithfulness shall be your shield and buckler. Ya kwamba uaminifu wake utakuwa ngao na kigao. Kagao ni kale unaweka hapa kwa mkono. Lakini shield, kigao ni ile unajifunika kifua yote. In other words, the Lord said, you do not need to fear. I have covered you under my, there is ample protection. Na anasema verse 5, watarusha mikuki, watarusha mishale. Verse 5, you shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day. Kũrĩ mĩguĩ ĩthĩrĩrĩkagio, ĩthĩrĩrĩke ĩkore Ngai no tiwe. Wacha mishale irushwe imkute yeye. Wacha mishale itupwe ikute ngao yake. Wacha mishale fanywa nini? Irushwe ikute kigao ya Mungu. You don't need to worry by night or by day, because you are under the wings of the Almighty God. Hallelujah. Look at Ruth chapter 2 verse 11. Maandiko inasema Boaz akamwambia Ruthi, niko na story yote. Ni vyema Mungu ajue story yako. I know your story. Dina copy. Story ni hii. Boaz answered him and said to her, It has been fully reported to me all that you have done for your mother-in-law. Mtu ashughulikie mama mkwe. Hey, wamama mshughulikie mama mkwe. All what you have done unto your mother-in-law. Since the death of your Mungu tu anajua, our Redeemer knows ya kwamba you are a window. Hallelujah. Number 2, and how you have left your father and mother. Muriithi ulituambia umeacha yote. Hiyo story Mungu anajua. Na atakulipa hundredfold. Sikiza. Hallelujah. And the land of your birth. Wewe ni mumuambi huko mnaabudu sanamu. And have done and have come to a people whom you do not know. Yes, hapa sisi tulikuja, hakuna mtu ametoka Kiadio. Pengine wale watu wametoka mahali pamoja hapa ni mimi na Mama Jega. Huyu tumetoka moja kama haujui. Urafiki wetu ni kwa sababu tumetoka pamoja. Na baba yake alikuwa prefect wetu. If you don't know. Na guka yake alikuwa rafiki wangu wa dhati. That is why tuko hivi. Nataka sasa uelewe hivyo. Usije ukajiuliza maswali ambayo hayana nini. Sasa leo nimekurudishia. And you have come to a people whom do you not know. Now angalia verse 11. May the Lord repay. Verse 12. May the Lord repay your work and a full reward. To kurihwo guo. A full reward. Ulipo full reward. Be given to you by the Lord of Israel, under whose wings, hallelujah, you have come for refuge. Najua story yako. But now you have come under the wings of the Almighty God. There is refuge here. Akamwambia sikiza, sasa utasahau na ujane wako. Finished. Kwisha kabisa. Nataka nikwambie hautaokota magira tena. Finished. Nataka nikwambie hautakumbuka vile uliteseka Moabi. Finished. Because you have come under the healing wings of our Redeemer. Niokinyete mathagu-inĩ ma mũkũũri witũ. Shakarabosikaribaboria. Na wegũkinya hau no kũhona mũndũ ahonaga. Manake kuna magonjwa ya moyoni, kuna magonjwa ya kimawazo na pia kuna magonjwa ya mwili, na hiyo yote inaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapo ndipo sasa tuko. Kuna usalama. Tunakula, tunashiba, tunaponywa. Haleluya. Mungu anasema sitakulipa nusu. Ehe, ndigũkũrĩha nuthu.
Ngũkũrĩha biũ. Full reward. Because you have come under my wings. No karĩhwo. God akona report if you don't know. He has your report. It is fully reported. Wakati mwingine tunafikiria Mungu hana copy. Atakosa copy, nani mwingine awe na copy? Na ako na original. Original. Chapter 3 verse 11. The same book of Ruth. And now, my daughter, do not fear. I'll do for you all that you request. Under the wings. Tiga kũmaka. Kairĩtu gakwa. Ũndũ wothe ũkũũria nĩguo ngũgwĩka. Wenda V8 ngũnengere ũtwarage magũtambũre. Wenda gũthiĩ Ruto thiĩ magũtambũre. Hallelujah. All that you request, for the people of my town know that you are a virtuous woman. Nĩ moĩ gũkũ wĩ ngumo. Yes, tunajulikana, usifikirie hatujulikani. We are known. The way you talk, the way you walk, you are known. Let the villagers know that you are a virtuous man. You are a woman of virtue. Ndũgatuĩke kĩhangara kĩa mũthuri. Ndũgatuĩke kĩhangara kĩa mũtumia. Mbũrĩri. Kinyangarika. Let them know that you are a woman of virtue. Na ukifika pale mahali Pastor Moroki alikuwa anatuambia, do you know where the angel of God or Jesus Christ, the pre-incarnate Christ, met with Gideon at the threshing floor? Macemanagia hau ndũngĩkinya wage kũhingĩrio maũndũ maku. It is at the threshing floor you discover your potential. Hallelujah. Because Ruth tayari ameambiwa wapi na Naomi, enda to the threshing floor. Enda pale. Na threshing floor ni wapi? It is where we meet with our creator. Haha niho tucemanagia nake haha. Ũkerwo nĩ Ngai, I'm putting you on an overdrive gear. Here, this is the threshing floor. Na hapa unaambiwa whatever, tiga gwĩtigĩra rĩngĩ. Whatever you request, I'll do it for you. You have come under my wings. Kulikuwa na vijana wengi katika lile shamba na katika Bethlehem, lakini Ruthi akajua yule mtu atanidondolea ujane ni huyu. Nĩ gĩthuri gĩkĩ. Yes. Because walimfuata Yesu, wakamfuata finally. Sasa tumeacha kila kitu Bwana. Na wewe tunaona hata makao ni kama unatafuta. Wewe ni kuhoerera, unasema ya kwamba huna mahali pa kulaza kichwa. Na tumekutafuta na tumekufuata. Sasa hebu tuambie utatulipaje? Kaambia sikizani, nitawalipa nini? Yule aliyeacha ndugu nitampatia nani? 100. Yule aliyeacha dada na wazazi. Hapa siko na wazazi. Si niko na mzazi hapa? Na nyina wa Maineko. Nyina wa Moroki ti maitu. Ne wa Bothu. Na nĩkĩ? Ndĩtoma ngoranĩre. Ĩ maburatha na mo haha. Nĩ mũrona masisti ũrĩa me maingĩ. Hallelujah, praise the name. Ũrĩhwo maita igana. Leo hii nikiwa na shida, watu wa kunisaidia si wale wako Kiadio na Kiganjo, ni ninyi. Niki? Ni tutimenyage maandiko. Nikihitaji pick up, sipigii yule nini wangu wa huko Gĩcago. Hapana, pick up iko hapa. Praise the name of the living God. Already tumelipwa na unangojea kulipwa na tumelipwa mara 100. Praise the name of the living God. So tukifika pale mahali pa kupulizia ngano, mambo yote ni sawa. Ni sawa. You also discover your potential. Tuka, siwezi bila wewe. Wakati huo ndio utasema naweza bila wewe, naweza tukiwa na wewe. Yeah. I cannot do it. But Paul said, I can do all things through Jesus Christ who strengthens me.
At the threshing floor, you discover your potential. At the threshing floor, you also understand that God does not save by many. Ehe, ndathiaga na ũingĩ. Mwambie wachana na hao. You only need a servant. Chukua Pura tu. Pura atosha. Enda kwa kambi ya Midiani usikie vile wanasema, vile utawamalizia. You only need a faithful intercessor. Unaikaraga nawe bumper kwa bumper. Hallelujah. Under his wing, under his wings. Mukasema, ninyi ambao munaogopa jina langu, nakwambia jua la neema litawaangazia. Hallelujah. The book of Joshua chapter 10 verse 12. Wakati jua liko, wakati jua linazungumziwa, lazima mambo ifanyike. Kuna vita Joshua alikuwa anapigana na Waamori, lakini wakakimbia. Joshua akaongelesha jua la neema. Then Joshua spoke to the Lord in that day when the Lord delivered up the Amorites before the children of Israel. And he said in the sight of Israel, "Sun, stand still." Erogama. Na mweri onawe ũrũgame. Stand still over Gibeon and the moon in the valley of Ajalon. Verse 13. So the sun stood still and the moon stopped till the people had revenged upon their enemies. Paka vita, the Sun of Righteousness. Na likasimama. When the sun is spoken to, there is deliverance and there is victory. Nataka ujue vile Mungu aliangamiza wa Moabi. 2 Kings chapter 3 verse 21. Yeah? Mnakumbuka ile vita ya the Moabites, the Seirites, the king of Edom, and then the king of Judah and Jehoshaphat. Wakijaribu kupigana hii. What happened? Maandiko inasema early in the morning, angalia, when all the Moabites said that the kings had come up to fight against them, and all who were able to bear arms and order were gathered, and they stood at the border. Verse 22. They rose up early in the morning, and the sun was shining on the water. And the Moabites saw the water on the other side as red as blood. Wakati walipoona hiyo verse 23 wakasema ya kwamba wana wa Israeli wamepigana wakamalizana. Jua lilipoangaza kaleta reflection, kasema ile ni damu. Kasema twende, manake Mungu amenini. Walipoenda wakakuta ya kwamba Israeli wamejihami, wakamalizia wote. When the sun rises, there is victory. Hallelujah. There is victory. Lord, we thank you. There is none like you. Leo tutashinda adui zetu kwa sababu jua la neema limetuangazia. Leo tutaponywa magonjwa yote kwa sababu jua la neema, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema. Leo lazima liangaze. Hallelujah. Matthew 4:13. Matthew 4:13, after that Yesu akaenda kule Kapernaumu. Alipoenda kule akajificha huko na akakaa huko kwa makabila au kwa maeneo ya Zebulon na Naphtali. Verse 14, Sharia Maukaya. That it might be fulfilled what was spoken by Isaiah the prophet, saying, the land of Zebulun, the land of Naphtali, that by the way of the sea, beyond the Jordan, Galilee of the Gentiles. The people who sat in darkness have seen a great, see, not light, a great light. Wameona mwangaza mkubwa. And upon those who sat in the region and shadow of death, light has dawned. Yesu mwenyewe, the Sun of Righteousness, akaingia kwa maeneo ya Zebulon, akaingia kwa maeneo ya Naftali. Alipoenda huko, Ikasemekana sasa mwangaza mkubwa umekuja. Haleluya. Hata uvuli wa mauti pia umeangaziwa. Na watu wameona mwangaza mkubwa. And the Bible says in verse 17, and Jesus began to preach. From that time, when the sun rises, when the sun, missions become our priority. Wakati sasa unasikia hakuna kitu ingine unataka ni kupeleka missions. When the Sun of Righteousness rises, evangelism become our passion. When the Sun of Righteousness rises, the gospel of repentance is preached. When the Sun of Righteousness rises, then we tell people the kingdom of God is at hand. Repent, for the kingdom of God is nigh. When the sun rises. Look at Revelation 12. The Bible says, after this, this is John who is reporting. And he is told to report things which must take place soon. Yale mambo ambayo yatatokea hivi karibuni. Now, a great sign appeared in heaven, a woman clothed with the what? Unaona, amevikwa nini? Huyu mama sasa amevikwa jua. Already hapo mbeleni alikuwa yeye amevikwa mwezi, lakini this time sasa ni jua. Nataka uone mtu ambaye amevikwa jua anametametaje? Sasa kale ka utukufu ka hapo awali na kale ka mwangaza papale awali, sasa hiyo iko chini yake. I want you to see a woman clothed with the sun. Vile ana shine. Na maandiko inasema, and I had a garland. Okay, continue there. But katika hii, the Bible says, alikuwa na mimba na alikuwa anataka kuzaa. But there was no power to push. But when the Sun of Righteousness rose upon this woman, and she was clothed with the sun, the Bible says he gave birth to a male child. Akazaa mtoto. Na wakati shetani alijaribu kumwangamiza, the Bible says he was caught up into the heaven. And verse 6, the Bible says, and the woman was given wings. Look here. The woman fled into the pia, because you are under the wings of the Almighty. Bas, wewe ni nani? Mungu ni eagle. Na eagle inazaa eagle. Kwa hivyo pia na wewe uko na tumambawa twako. Akapewa tumambawa, akapotelea wapi? Na huko jangwani, japo kuwa mnaogopa sana jangwani, jangwani is a place prepared for us. There is provision in the wilderness. Maandiko inasema that they should feed her. Kwena irio. In that wilderness there is provision. Mungu aliwapa wana wa Israeli nini? Mikate na maji. Nguo zao zilichakaa. Viatu walivimba. It is a place of provision. Alishwa mzuri, akule na anone mzuri, na amepewa mabawa ya kufurahi. After this, the Bible says that dragon, verse 7, there is a war now. Lakini huyu dragon hajui ya kwamba huyu mama ameangaziwa na jua la neema, anametameta. Akajaribu kupigana na huyu mama, lakini hii vita hakushinda, hakutoboa. He lost everything in the heavenly places. And what we see in verse 10, mpaka sasa kukawa na sauti mbinguni ikisema, now salvation has come. Wokovu umekuja, na nguvu za Mungu zimekuja, na uwezo wa Yesu Kristo umekuja, na ufalme wa Mungu umekuja. Manake yule joka mkubwa ameangamia. When the Sun of Righteousness rises, there is victory. There is salvation. There is deliverance. There is power. And the kingdom of God, there is manifestation of the kingdom of God. That is what it means.
When the Sun of Righteousness rises, there is healing. Now it continues to say where we are in Malachi. Because the sun, 4:2, because the Sun of Righteousness will rise, what will happen thereafter? Malachi 4:2. Get us there. Hallelujah. You shall go out and grow fat. Eh? Like store fed. Kwa hivyo mlikuwa mmefungiwa kwa zizi. Lakini wakati hilo jua la neema litangaza likiwa na mabawa, kitu cha kwanza ni kufunguliwa. You shall go out and grow fat like store-fed calves. And verse 3, you shall trample the wicked, for they shall be ashes under the soles of your feet. On that day, I'll do this, says the Lord of hosts. Nataka nikwambie, jua likiangaza, tunafunguliwa katika mazizi yetu. Your ministry shall no longer be confined. Uko na huduma lakini haujulikani. Doekaine we. Haujulikani. But the Lord is saying, because the Sun of Righteousness has come, he is setting you free. And he will set you free like Naphtali. Genesis 49:21. Sasa wakati wako wa kuondoka, muondoko umefika. Genesis 49:21. Naphtali is a deer set loose. Nĩ thwariga ya mũgoma ĩrekereirio. To speak beautiful words. Time has come for you now to speak beautiful words. To speak salvation, to speak healing, to speak deliverance. And on that note, before I forget, I want to tell you something the Lord spoke to me. In Genesis 29, verse 19, we are anticipating that great Kesha on July 4. But before that, before our Father comes to reopen our wells, kabla hatuja kuja kufukuliwa visima, before he comes, nataka uangalie. It is Genesis 22 verse 19. No, 21 verse 19. Look at that. And God opened her eyes, he saw a well. Sikiza. Kabla haujaenda kufungua ile, waambie Mungu nifungue macho nione kisima. Tondu no tuture tuthikũragia, no tutirona ithima iria cia haha. Kũrĩ ithima cia gũthikũrio na kũrĩ ithima cia kwenjwo ingĩ, no nĩ kũrĩ gĩthima gĩa gũkunorerwo na kĩu ndũrĩ ũrona. May the Lord open your eyes so that you may see those wells. Not one, they are many. Ziko nyingi. And may the Lord give you the courage. May the Lord give you the courage. I think that is Genesis 22:22. Can you take us there? If I'm not wrong. Okay. Verse 20. Okay. Now, if that is not there, then it must be 20:21. 20:21. Okay. 20:21. Not 22. 20:21. 20. Mimi naangalia ile alisema ya kwamba nipatie kisima changu. Huh? Where is that? Ya kwamba Abraham akamkemea the king Abimelech akamwambia nirudishie kisima changu. Can you see it? Mimi nashindwa ilienda wapi because ni kitu nilisoma juzi. And I'll get it for you just now. Cannot escape my 21. Shakaribasi 22.
It is 21:22. 21:22. It came to pass at that time that Abimelech and Phicol, the commander of his army, spoke to Abraham, saying, God is with you in all that you do. Adui akijua hivyo. You are a foreigner. Wewe mugeni. Na kũu ũthiĩte andũ makoigaga Ngai e hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe. Nĩtuonete ũguo. Wacha adui watambue hivyo. God is with you in all that you do. Uuze makabeji, Mungu ako na wewe. Uuze mapaparachi, ni paparazi, mapaparachichi. Mungu ako na wewe. Ufuge kuku, Mungu ako na wewe. In everything you do, God is with you. And verse 23 inasema hivi. Sikiza. Therefore, swear to me by God that you not deal falsely with me, with my offspring, with my posterity, but that according to the kindness that I have done to you, you do to me and to the land in which you have dwelt. Verse 24. And Abraham said, I will swear, but on this condition. 25. And Abraham rebuked Abimelech because of a well of water which Abimelech's servant had seized. Kabla hatujafanya hiyo mambo yote ya amani, unasema, sikiza, kuna kizima changu uko nacho. Mimi si Isaac. Siwezi nikakuondokea. Huwezi ukanitoa Eseki. Huwezi ukanitoa Sikina. Na kuambia wewe shetani, lete kizima changu. There is no peace mpaka urudishiwe vizima vyako. Uwe na courage ya Abraham. You don't fear kings. Rise above every principality, every power, every dominion. Umwambia ni kweli kutakuwa na amani mpaka unirudishie kizima changu. Shetani akasema hivi. Verse 26 said, I don't know. Mimi sijui who has done this thing. You did not tell me, nor had I heard of it until today. Hiyo mambo sijui na sijawahi kusikia, ninaisikia na wewe leo. Haleluya. Kwa hivyo wacha na shetani asikie leo ya kwamba kuna vizima vyetu alipora. And it is today, not tomorrow. Nimesema hiyo kabla hatujakuja kufukua vizima. Number one, ambia Mungu nifungue macho nione vizima. Number two, itisha kizima chako. Itisha. Uwe na ujasiri wa Abraham. That was by the way. Nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa nasema hivi. Jua la neema likuangazie. Na jua la neema liniangaze. Na liangaze katika huduma yangu. The book of Acts chapter number 9. Na wakati huo Paulo alikuwa anapumua vita. Na alipokuwa anapumua vita, verse 3 inasema hivi. Acts 9:3. As he journeyed, he came near Damascus, and suddenly a light shone around him from heaven. Hilo jua likamwangaza. Now the persecutor now, sasa ndiye anakuja kuwa msaidizi wa Wakristo. Jua lilipomwangazia, in fact lilimwangazia likamrusha chini. Alimuuliza, why are you persecuting me? Mbona unanihangaisha wewe? Paka akamuuliza, you do not need to know ni nani, ni voice ya nani. Hakuwa anajua voice ya Mungu, lakini alimuuliza, who are you Lord? Hey, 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 hey. Kawakĩndengemania atĩa? Wakĩhũrithio ũguo nĩkĩ Mwathani? Kimwĩra, ni mimi yule Mungu ambaye unahangaisha. Enda huko kwa Ananias, uingie kwa mji, utaambiwa what to do. And the Bible says the man was converted. When the Sun of Righteousness rises, there is conversion. Hallelujah. When the Sun of Righteousness rises, you know you are called. You are commissioned. When the Sun of Righteousness rises, you know you are called and you are commissioned. Hallelujah. Akaambiwa, nimekuita, utasimama mbele ya wafalme, Utahudumia ma Gentiles because the Sun of Righteousness rises. The book of Acts chapter 12 verse 5. Wakati walimshika Petro wakamweka korokoroni. That night, verse 6 inasema mwangaza ukaingia korokoro. Ulipoingia korokoroni, kitu cha kwanza kufanyika ni nini? Pingu zikaanguka. Masoja wakalala zaidi. Milango ikajifungua yenyewe. Akaambiwa amuka unifuate twende. Manake huduma yako bado haijaisha. The sun, when the Sun of Righteousness rises, ya kwamba hakuna pingu zinaweza kukufunga tena. Hakuna watezi wanaweza kukunyanyasa tena. Hata ile milango unasema ya kwamba ati nitaenda nifungue, neno ni kwamba ijifungue yenyewe. Na wale watu ambao utaenda kushuhudia hao wanasema ya kwamba sio Petro, pengine ni malaika wake amekuja, lakini ni wewe. Wakati mwingine mambo yanakuwa mazuri mpaka watu hawaamini, lakini bado ni yule yule. Hallelujah. This is what the Lord is saying in Isaiah 60. I'm fired. Unasikia ukisikia fired? I am fired. When you are under fire, you are fired. Hallelujah. Arise now. Arise and shine. Arise and shine, for your light has come. Amka uangaze kwa sababu nuru au mwangaza umekushukia. And the glory of the Lord is risen upon you. When the Sun of Righteousness rises upon you, then the glory of the Lord rests upon you. Behold, verse 2, darkness will cover the earth, and great darkness the people. But Lord will rise over you, and his glory will be seen. Hautatuambia you are anointed. Hautatuambia wewe ni apostle. Hautatuambia wewe ni evangelist. We will see evangelistic grace upon you. We will see apostolic grace upon you. We will see apostolic grace upon you. We will see prophetic grace upon you. We will see teaching grace upon you. We see the gift of healing upon you. People, you will see the glory of God upon you. Hallelujah. And finally, verse 3, the Gentiles shall come to your light. Wa mataifa wote watakuja kwa nuru yako, na pia na wafalme wakuje kwa mwangaza wako. Hey, isn't it that wonderful? Atiriri we, andũ magĩũka nĩ tondũ ũrĩa ũcangararire. Na thamaki magavana na MP na arĩa angĩ magĩũka nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkire atĩa? Warire. This is the brightness that attracts kings. It's the brightness that attracts the lost souls. And verse 4 inasema hivi. Hapa ndiyo mambo iko. Lift up your eyes all around and see. They all gather together. Oh, let them gather together in this church. Reke andũ a Kamae moke. Andũ a Kĩwanja mũtiũke. Andũ a Saba mũtiũke. Andũ a Ruiru na Kahawa West mũtiũke inyuothe. Come and gather together. They come to you. Your sons shall come from afar. Hallelujah. Na watoke mbali, my sons and daughters in the spirit. Let them come, and your daughters shall be nursed at your side. Haya, mambo haijaisha. Angalia verse 5. Then you shall see and become radiant. Sasa utatazama na utaanza kutoa miali. Radiant. Wajie gũikia mĩrũri ta ya riũa. And your heart shall swell. Unachemka tuna furaha with joy. Because the abundance of the sea. Ũranyita hau?
Hazina za nini? Za baharini shall be turned to you. The wealth of the Gentiles shall come to you. Sio kukuja tu watakuja. Ehe, wakikuja watakuja pia. Watakuja pia na uhondo wao. Watakuja na hazina. When the Sun of Righteousness rises. On Monday niliamka nikatupiwa mbilo na Kenya Power. Na kwambia ilikuwa mbilo kubwa. Na akaniambia it is overdue. Itakatwa leo. Kuna pia ya maji ambayo ilikuwa ni ya 14,000 na ina ni ya power. Na wakati nilipokuwa nauliza, what am I going to do? Nilipe hii deni. Wakati huo nikiomba nikasikia simu hivi kama pipi. Unajua simu ya pesa inalianga mara mbili. Lakini ingine inalipa how are you doing ni mara moja. Lakini ya pesa ni mara mbili. Nikaangalia, nikaona nimerushiwa pesa na yule amerusha si mtu, sikiza, si mtu, sio pesa ya mtu hiyo, lakini already imeingia. Kwa hivyo si kurudisha, si ya mtu. Hata ukijaribu kurudisha hiyo haiwezi karudi. Take it from me. Wakati huo Mungu, nikasikia sauti kiniambia, nimetuma kunguru wale nilituma waletee Elijah nyama. Na this time kuna mahali nimewatuma wakuchotee. Sasa imechotwa, ndio hiyo. That is how God works. The Gentiles will bring with their, wataleta mali yao. When the sun rises, tondu rĩrĩa ũkamenya Ngai noguo ũgatiga gũthĩnĩka. Na ũmenye atĩrĩrĩ, ndũrĩaga nĩ tondũ wa gũthiĩ kĩbarũa. Ehe, maandĩko moigĩte ndĩmaheaga ona metoro. Endwa no nĩ endwa ti othe. Heaga mwendwa wakwa oneke nĩ mwendwa ti nobody. Na gũtuĩka mwendwa wa Ngai ti raithi. Ehe. Hey, endwa ti aingĩ. Hata Solomon alisema wanawake niko na 1,000. Mwendwa ni omwe. Kwa hivyo utapewa ukiwa ni rafiki ya Mungu. Acha kusumbuka sana. Because sisi tumefundishwa ya kwamba if you not work, you not eat. Wacha nikwambie kitu. Maandiko inasema mana ilikuwa inaanguka lini? Asubuhi. Ilikuwa imeanguka wakiwa wanafanya kazi au wakiwa wamelala. Kwa hivyo Mungu aligojea walale na yeye aingie jikoni. Mathi atororage Ngai akaingĩra kitchen. Akaruga na araika, akaruga, akaruga. Kiroko gĩũkĩra, ciĩ tayari. Thiĩ ũrogote na matiranindi kũrugwo na maguta, meragwo macamaga maguta na macamaga ũkĩ, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta ũkĩ. Can you imagine? Na makerwo na ndirenda mũthumbũke tondũ rũciũ nonga na waiga nĩ tũkũhĩtania, tafadhali nĩ tũkũhĩtania na inyuĩ tondũ ndirenda mũige, ndirenda ona rũciũ kokĩra rĩu rĩ nĩkĩĩ kĩramũthumbũra. And the Bible says the righteous shall live by faith. Jua la neema likiangaza, unakuta mambo ni rahisi sana. Wacha nikwambie, si tunatabiri mtanunua mashamba. No akwĩrire no nginya ũgũre. No akwĩrire no nginya ũgũre mũgũnda. Niĩ ndĩrakĩheirwo iri na taitũ na ndĩ nacio. Ti certificate. Ĩhĩ ndĩ nayo. Ĩĩ ũrĩa ũrandeheire mũhiki wakwa. Mũgũnda ngũriba ĩyo nĩ ĩka ĩmwe.
Na ũrĩa ũngĩ wĩ haha tũiga. Nĩ ndĩragũrire. Na nĩkĩo gĩtĩkĩtie no nginya. Ndwĩre Ngai akũhe mũgũnda, tige kũmwĩra akũhe mbia. Ũcenjie mũhoere. Tondũ ti mbia ũranidi nĩ mũgũnda. To understand wega. Ti mbia ũranidi cia gũthiĩ thibitarĩ nĩ kũhona. Ũguo hoe mũgũnda. Tondũ Ngai agĩkĩarĩria mũroki na mĩgũnda yake AKM rĩ, agwatũrĩre rĩ. Kaĩ thĩna wĩ ha? Atangĩgĩkorwo akĩrĩte Jonathani. First Samuel 18 ũrarutire kabuti akĩnengera Daudi, akĩruta rũhiũ rwa njora akĩmũnengera, akĩruta mũkwanjũ akĩmũnengera, akĩruta igoti akĩmũnengera, akĩmũnengera gĩtukũ akĩmwĩra na gĩtukũ nduoe. Andũ mananengerwo nguo. Mũndũ agatigwo atarĩ. No we tondũ wetĩkirie no nginya woe rũni, rĩu nĩ ũkuoya. Rĩu ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ũguo. Twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mĩgũnda yothe nĩ itũ. Na indo ciothe nĩ cia Ngai. Akitaka kuniletea, akitaka kunichotea, mimi sitaki kujua nyama ilitoka wapi hiyo ya mahuru. That is none of my business. Mahuru mpelekee mtumishi wangu nyama. Mimi sitaki kujua kama ni yako ilibiwa, mimi I don't know. Niĩ ndirenda kũmenya. Kana nĩ mathabu kũu mahĩngĩcanĩirie mathabu nĩguo kwarĩ. Mahĩngĩcane. Tondũ niĩ ndendaga kũrĩha maĩ na ndĩhe thitima. Tiga kũria yoima kũ nyama. Na tiga kũria ihu rĩ to ti honoku rĩ. Na Ngai oigire atĩ tũtikanarĩe igogo rĩ. Nĩ ũhoro waku. Ĩyo ĩtagwo the law of the spirit. Amba ũrĩe, wona warĩa nĩ ũrĩũrio kĩũria. Na Ngai ndacokagia ciũria cia ũrimũ. Ekũria ũkwendaga kũhũna kana ũkwendaga kũmenya kũrĩa kumĩte. Rĩu kwanja mbaĩ nao gĩthima nĩ ndahũithia, ndagũtũma Sarefathi. Ũgakore mũtumia ũngĩ ũtoĩ Ngai. Mũkanani. Sio kwanja nĩyo gũgũtũria mĩaka 3 rĩu. Fika huko ukule chapati ambayo imepikwa na mafuta mengi. Na ũkũgeria kũmũhunjĩria areme. Nĩ kũrema. Yes. Wacha nikwambie kitu. Na huko ndiko nitafanya muujiza wa ufufuo. God is not limited, but you have been limiting God. May the Lord have mercy upon us. May the Lord have mercy upon us. May the Sun of Righteousness now rise. Can you stand on your feet? Where jua la neema. Ah, nĩrĩnjarĩre. Riũa rĩa wega njarĩra. Riũa rĩa wega njarĩra hone. Riũa rĩa wega njarĩra ndonge. Riũa rĩa wega njarĩra ciana ciakwa ciũke cithiũrũrũkĩrie. Riũa rĩa wega njarĩra nĩgetha nyume kiugo-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndohirwo mũno. Rĩrĩa wĩ kiugo-inĩ, you are tied. Ndũngiuma ona mahuti ũheagwo thimĩirwo. But the Lord is putting you on an overdrive gear. In the name of Jesus, the Lord is putting you on an overdrive gear. The Lord is putting you on an overdrive gear. In the name of Jesus. Shakatarabosi karibaboka. Ribosheketaribabosi kaririarabonai. Nimeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa na jua la neema. Wacha na watu waone utukufu wa Mungu juu yako. The Bible is very clear that weeping may endure for a night, but joy come in the morning. Shakatarabosi karibaboria. Makaya na Masaya. Wakati Yesu alimtokea Yohana katika kisima cha Patmo, Revelation 21 verse 16, amemwambia hivi, Revelation 22 verse 16, I am the bright morning star. Niĩ nĩ niĩ njata ĩrĩa ya kĩwariĩ. Come on. Yes, I am the offspring of David and I'm the bright morning star. Nĩndashangarara. Na kwa sababu nimeangaza, akasema hivi, Roho wa Bwana anasema njoo. Verse 17. And now the Spirit of the Lord say, come. Na yule atasikia na bibi harusi aseme njoo. Na yule atasikia amwambie mwingine njoo. Can you tell your neighbor come?
The Spirit of the Lord, the morning star is saying, and the Spirit of the Lord is saying, come. Mwere oka. Na waigua were ũrĩa ũngĩ, oka. Come. Let him who thirsts, hallelujah, whosoever desires, let him take the water of life freely. Anywe maĩ ma muoyo freely. Kuna kitu wa ndugu yatupasa kujua. Isaiah 55, come and buy without money. Isaiah 55, let us take the water of life freely. Again, he is telling us in Isaiah, for everyone who thirsts, come to the waters. Oka. Ukona ũkĩenjaga ithima rĩ, hena maĩ mangĩ tayari. Free waters. And you have no money, come, mũtigĩũke. And buy and eat, yes, mũtigĩũke. Buy wine and milk without money, without price. Ũraremwo no gũka. It's just an invitation to come. Come to the waters of life. Come to where the milk is. Where to come to where wine is. And you are going to drink freely, says the Lord of hosts. May the Lord put you on that overdrive gear. In the name of Jesus. Njugire roho wa ndinoho nĩ tũkũmire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Roho wa ndinoho nĩ tũkũmire. Na tũke tũinĩrwo rwĩmbo rũu rũinagwo atĩ nimeangaziwa na jua la neema. Yule mtu ambaye anajua huo wimbo akuje. Ũka haha ũtũinĩre rwĩmbo rũu. Nimeangaziwa na jua la neema. Practically. Oka. We are within time. We are within time. Tuangaziwe na jua la neema. Shakatarabo sikaribabokaria. Lomosa kereleme sikariliarabonai. Liko sakataramasika ribabokaya. Roko shekete ribasokari babokayanda. Tumeangaziwa na jua la neema. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Unasikia hiyo Dan? Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua la neema.
Hallelujah.
Piga makofi mzuri.
Haya makofi mazuri kwa Yesu. Haya makofi mazuri kwa Yesu.
Sharabakaya.
Hallelujah.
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 Lokasokaribaria. Sherenga.